Na mimi kama mchungaji, na thamani ya utu na kuona mtu, lazima Mungu awe na nafasi kwenye moyo wako. Kama Mungu ana nafasi, hiyo thamani ya mtu na kuona utu wa mtu haitakuwepo. Sasa sisi Mungu ametuumba, amewekeza mambo manne kwenye maisha. Amewekeza roho wa Mungu. Dhambi yoyote unataka kufanya, unasikia sauti ya Mungu. Lazima, hata mwizi haibi mpaka ajishauri. Kwa hiyo kuna kitu hicho cha kwanza, roho wa Mungu. Cha pili, akili. Akili ndio utu. Sisi hatukuumbwa kama wanyama. Ukifika mahali sisi tunafanya mambo kama ya wanyama, tumeondoka kwenye akili, tumeondoka kwenye utu. Na tukiondoka kwenye akili, akili zetu hazipo na utu haupo. Ndio maana ukisoma kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24, 25, 26 anasema kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Ukisoma Rumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema wala msifuatishe namna dunia hii, mgeuzwe nia. Nia tafsiri yake akili. Tukipata ukombozi wa fikra, akili yetu ikipona, haijalishi tunaishi kwenye ulimwengu gani wa teknolojia au sio teknolojia. Teknolojia haiwezi kututoa kwenye msingi wa imani yetu ambayo ni neno la Mungu, utu na thamani. Lakini pia watu wamche Mungu. Ni kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Maana yake ni kulitii neno la Mungu. Watu wetu wanaingia kwenye nyumba za ibada lakini hawatii neno. Biblia inasema atakayetii atakula mema ya nchi. Hata mzazi ukimtii anakuelewa. Dhambi zipo, vishawishi vipo duniani, hatuishi paradiso, lakini kama tunalitii neno. Ameandika kwenye Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi ukikushawishi wewe kataa. Na Mungu ametuagiza hayo. Kwa hiyo hapa nimesisitiza zaidi utu, thamani ya mtu, kumcha Mungu. Na kumcha Mungu ni kulishika neno. Kwenye Mathayo 7:24, asikiaye neno langu na kulitenda atafananishwa na mtu aliyejenga, mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ya kwamba mafuriko yatakuja, upepo utakuja, lakini umejenga wapi? Na tunatakiwa tufanye hivyo kwa watoto wetu tangu wadogo, tuzungumze, tutie ufahamu, tutie akili, nafasi ya Mungu. Changamoto zikitokea, wengi watashinda, wachache wanaweza wakaanguka kwenye changamoto, lakini kuanguka kwa wachache sio kwamba ndio kushindwa. Akipata mimba mtu mmoja, shule haifungwi. Au mtu amekula bangi, hatuwezi kufunga shule kwa mtu mmoja.
Okay, kumekuwa na changamoto kubwa ya wanawake kuuawa na hii imekuwa ikizungumzwa sana, lakini pia ni miongoni mwa jambo ambalo limezungumzwa hapa. Wewe ni kiongozi wa dini, umeona kasi kubwa ya mauaji haya, sababu hasa ni nini?
Ni kutoka kwenye nafasi ya Mungu moyoni. Na Biblia kama sisi wa Kristo, Biblia imesema mapema usiue. Kwenye Kutoka sura ya 20 inaelekea kabisa usiue, imesema. Kwa hiyo kama tungelitii neno la Mungu sawa sawa, hatuna michanganyo, tusingeweza kuwa na nafasi ya Mungu ikiwepo ndani yetu, kwamba hatukuumbwa kwa ajili yetu, tumeumbwa kwa ajili ya mwingine. Yoyote aliye mbele yetu anahitaji msaada wetu. Anaandika kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Sisi tukimwona mtu mbele yetu kwamba sisi tuwe mlinzi, yeye aone yuko salama. Na hiyo kuwa salama, kama vile mimi sivyotaka kuuawa, sivyotaka kumtendea mtu mambo mengine mabaya, ndivyo vivyo hivyo kama nafasi ya Mungu ipo, naona na huyu pia hataki kutendewa mabaya. Lakini yote haya yanatokea kwa imani kabisa, na sisi watu wa imani hatutasema mambo ya sheria. Mimi sio mwanasaikolojia, mimi nasema Biblia kwa Mungu aliyetuumba kwamba nafasi ya Mungu moyoni haimo, ndio maana tunatendeana ukatili. Na Yesu anasema amri kubwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hatuwezi kumpenda Mungu tusiyomuona, sisi tunachukiana. Maana yake tunatembea nafasi ya Mungu haipo, kama tunafanyana ukatili bila sababu. Na hiyo wakati tunaangalia tayari akili imeharibika, kuna wazimu ndani yetu. Kwa hiyo tunahitaji neno la Mungu litusaidie. Neno la Mungu kama ARV itafubaza virusi vya dhambi na mauaji na ukorofi. Lazima twende tukasikilize neno la Mungu, tukasikilize Mungu anasema nini katika nyumba za ibada, katika dhehebu lolote. Hakuna dhehebu linasimama au wachungaji au mashahe au watu wa Budha wanasimama mbele wakasisitiza watu wauane. Kamwe. Kila dini inatangaza moyo safi na amani, kujaliana, ulinzi, aliye mbele yako na mlinda. Na hakuna ambaye hana makosa duniani. Lazima tuchukuliane. Kama mimi nasamehewa na Mungu, nahitaji kumsamehe mke wangu, kumsamehe mume wangu. Ni mwanadamu ana makosa, tumeoana tofauti, kila mtu amezaliwa kwao, uzoefu tofauti, elimu tofauti, tumewekwa pale nyumbani, hakuna mazoezi, tumeambiwa na melemeta, kinachomelemeta ukijui, tumekutana pale, tunaishi pamoja. Kwa hiyo tutiane moyo, tusonge mbele kwa safari ya maisha. Mke ameletwa kwangu kama msaidizi, nahitaji msaada. Mume kama msaidizi, kwamba ninayo mapungufu kwenye maisha, huyu aliye mbele yangu atanisaidia. Shida yetu ni hiyo, kushusha thamani ya mtu kwa kosa dogo, thamani yake inabaki pale pale. Lakini shida kubwa, hakuna nafasi ya Mungu.
Misemo yako ambayo umekuwa ukizungumza sana, hasa ambayo tumeona clip zikiwa zinasambaa kwenye mitandao, unafikiri hizi zimekuwa ni miongoni mwa chachu ya mabadiliko kwa watu walio wengi, hususan kwa wanawake au yale makundi ambayo unayagusa?
Lazima tuzungumze lugha ambayo ya kisasa. Tuko katika ulimwengu wa kisasa. Modern theology. Hatuzungumzi kama theolojia ya miaka mingi ya kisasa. Hata pale niliposema enyi wake watiini waume zenu, sio komandi ya jeshi. Kutii niliwaambia kama utaratibu maalum. Enyi waume ishini na wake zenu kwa akili, au wapendeni wake zenu. Kupenda sio maneno, kupenda ni matendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Mwanamume ajitoe, akubali kufa, aweke ulinzi kwa mke wake. Hakuna mtu ambaye anaweza kuingilia ndoa yake. Mara nyingi ndoa haivunjwi na wenyewe wenye ndoa, mtu wa tatu, mamkwe nani ndo anavunja ndoa. Kwa hiyo lazima watu wapate ufahamu wa kuweka ulinzi. Kwa hiyo misemo wanayosema ni misemo ya kuhamasisha kwenye ulimwengu wa sasa, bila kuathiri msingi wa neno la Mungu, bila kuathiri maana neno la Mungu, lakini tunaileta kwenye lugha ya kisasa, lugha rahisi, lugha ambayo watu itamfanya apate furaha. Tayari huyu ana msongo wa mawazo, alafu unamtangazia kwenda jehanamu. Yeye mwenyewe tayari anatamani hata kujinyonga, unamtisha na jehanamu. Mtu mmoja pale nifuata akaniambia, nimeiona kamba imefungiwa mbuzi, natamani nijinyonge. Alafu huyo unamtisha utaenda jehanamu. Anaona kwanza umenirahisishia kwenda jehanamu. Kwa hiyo lazima umtengeneze aone furaha hapa hapa duniani. Aone Yesu achelewe kurudi, asiombe Yesu arudi mapema. Aone anakula bata hapa na Yesu achelewe kurudi kidogo. Maisha yarekebishe hapa, ya maisha asonge. Ndio maana tunamletea lugha laini, lugha ya amani, lugha ya furaha. Anaandika Suleimani, moyo wenye furaha.